Sheria na measures kamili na nzuri za kusimamia gesi nchini. Kwa mimi naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, tuwe na measures hizo. Gesi ya Tanzania tofauti na gesi ya Msumbiji. Gesi ya Tanzania ina low level CO2, ina low level hydrosulfide. Kwa maana hiyo gharama ya uchimbaji na gharama ya vetting kuondoa gesi hii itakuwa ni ndogo. Kwa mimi naomba Mheshimiwa Naibu Spika, serikali iwe na mikakati ya kuwa na skilled negotiators, kuweza kuwa na win-win situation ya miradi ya deposit ambazo za gesi ambazo tunazo. Na tunaweza tukaanza, Mheshimiwa Naibu Spika, na FLNG ambao ni mtambo unafungwa baharini, na mtambo huu gharama zake kufunga ni miaka 2 tu, tutaanza kuvuna. Hata kama hatutaki kutumia gesi Tanzania, tuwe na mkakati wa kuuza gesi nje ya Tanzania na tutapata mapato mengi sana Mheshimiwa.
Vile vile nashauri tena kwamba kilimo chenye cha sasa tusikimbizane na wakulima wadogo wanaotumia jembe la mkono. Hebu tuhamasishe uwekezaji mkubwa. Kuna watani zangu kama bonde la Rufiji, wale kina Mchengerwa wanachezea tu ile bonde, halijatumika ipasavyo bonde la mto Rufiji, lakini bonde la mto Ruvuma tuhamasishe sasa wakulima wakubwa wakaanzishe mashamba makubwa, lakini na ufanye value addition, badala ya kuuza mpunga tuuze mchele. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile kwenye kilimo tuanze kutoa mikopo nafuu na isiyo na urasimu.
Mimi ili tupate fedha za kigeni, manake lazima tuokoe kuagiza mabidhaa haya kama mafuta na sukari kwa kuzalisha hapa nchini. Mojawapo ya mekanizmu ya kuzalisha ni pamoja na ku encourage viwanda vidogo vidogo ambavyo halmashauri zinaweza zikatoa maeneo, serikali ikashirikiana na wawekezaji, tukazalisha sukari, baadaye tukapata fedha za kigeni ambazo tukisevu, Mheshimiwa Waziri, tutapeleka kwenye TARURA.
Kilimo ni uti wa mgongo kwa Watanzania. Ni kweli, kwa sababu 75% ya Watanzania ni wakulima, lakini maafisa ugani hawapo wa kutosha. Ndio maana sisi tunanunua mbegu sokoni, tunakwenda kupanda mashambani, tunanunua mbegu isiyo bora, hasa ambayo ni watengenezaji wa mbegu za kilimo hawana huo uwezo kutokana na fedha kidogo zinazopelekwa kule. Nikuombe na niombe serikali yangu sikivu kwamba sasa ASA wawezeshwe, hata kama fedha zilizotengwa ni kidogo, basi ziende ili waweze kutengeneza mbegu za kutosha na wananchi wapate mbegu kwa ajili ya kilimo. Lakini niliwahi kusema kwamba ranchi zetu hazitusaidii sana. Tungeweza kujenga viwanda vya maziwa, vya ngozi, vya nyama katika ranchi zetu. Dodoma tuna ranchi kubwa sana, ranchi ya Kongwa, lakini wananchi hawafaidiki na ile ranchi. Wanaofaidika ni kidogo wenye uwezo ambao wanaweza kununua mitamba pale.